Kama nilivyosema kwamba hizo wizara mbaki nazo, muende mzipitie, halafu muone mnafanya nini. Lakini kuna mambo muhimu ya kuyaelewa pia. Kuna mikataba ambayo kila nchi tunapokwenda kuzungumza nao mambo ya uwekezaji huwa wanauliza. Kwa mfano masuala ya double taxation wanauliza yakoje. Nchi nyingi miaka kama 12 tulisita kabisa kujadili double taxation. Kwa woga tu unawauliza watu, Kenya wana double taxation, wamesaini na nchi nyingi, wamekosa nini? Uganda wamesaini, wamekosa nini? Sisi tukisaini tutakosa nini? Uoga tu, ile tabia yetu ya Kitanzania. Kwa hiyo mjue double taxation na nchi unayokwenda ikoje. Protection of investment kwa wale ambao mnakwenda kwenye manchi makubwa yanataka kuwekeza, hasa nchi hizo huko upande wa UAE na manchi mengine ya Kiarabu, lakini Ulaya, Korea kwa mfano, mjue terms zetu kwenye uwekezaji zikoje. Sio unaulizwa pale unasema ngoja nicheki nyumbani. Hakikisheni mnaondoka mkiwa mmekamilika na mkiwa tayari kuanza kazi. Ndugu zangu, itakumbukwa kwamba katika kuleta ufanisi zaidi kwenye wizara yetu ya mambo ya nje, hii nilishasema habari ya kamati na tunasubiri ripoti ya pili. Kwa hiyo mnawezekana kabisa leo mmepangwa vituo mlivyopangwa, lakini baada ya kupata ripoti ya kamati mkageuzwa tena. Kwa hiyo nenda jiaminishe kwamba mimi nimewekwa hapa, naanza kazi kikweli kweli. Lakini hii inawa notify kwamba inawezekana kabisa baada ya ripoti ya kamati tukabadilisha tena, lakini hatulitegemei sana, lakini linaweza likatokea. Mwisho kabisa ndugu zangu, nishukuru kwanza na washukuru mabalozi ambao wamemaliza kazi katika vituo vyao na wanarudi nyumbani. Kwa bahati nzuri sidhani kama kuna balozi tumemkatisha. Wote wamemaliza muda wao, wamerudi nyumbani. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kazi walioifanya kuiwakilisha nchi yetu, lakini kwa mara nyingine niwapongeze mlioteuliwa. Nirudie tu lile ombi langu kwamba mnakwenda kuliwakilisha taifa la Tanzania, sio Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, taifa la Tanzania. Kwa hiyo muende mkiwa mnajua hivyo. Balozi Mwaisaka, tumekupanga Rwanda. Binge jeshi tunajua Rwanda utafanya vizuri sana. Balozi Simuli sijakupa kituo, na kazi nawe hapa ndani ya kituo tutajuana baadaye. Kwa hiyo kwanza tutafanya kazi nawe hapa ndani, alafu ya kituo tutajua baadaye. Kwa hiyo wote kwa pamoja niwatakie kazi njema na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana Mheshimiwa.